Kutoka Ikulu ya Chamwino, Dodoma, leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na watu wenye ulemavu, ambapo amejumuika nao Ikulu kwa ajili ya mazungumzo hayo. Pamoja na mengine, wakati wa hotuba yake Rais Samia amewasihi watu wenye ulemavu kujikubali na kukubali hali zao na wala wasinyanyapae, na mwataka pia jamii kwa ujumla isiwanyanyapae watu wenye ulemavu kwa sababu wao ni binadamu kama binadamu wengine.
Lakini tatizo la pili naloliona ni unyanyapaa, ingawa tatizo hili limeendelea kupungua sana kutokana na jitihada za serikali na wadau mbalimbali, lakini kubwa nyinyi wenyewe kupaza sauti na kuiambia jamii ya Watanzania kwamba sisi ni sawa na nyinyi. Ni maumbile, ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu, lakini mengine yote ni sawa na watu wengine wowote. Kwa jitihada nazo hizi zimeweza kushusha unyanyapaa, ingawa bado upo. Tunapozungumza leo, bado kuna watu wanaficha watoto. Wanaficha watoto wakihisi kwamba kuwa na mtoto aina hiyo ni laana, ni aibu, ni chochote. Lakini hilo nalo bado linataka kufanyiwa kazi. Lakini pia kuna aina ya pili. Hili ni muono wenu wenyewe. Lakini na lenyewe nataka niseme pia kwamba kwa kiasi kikubwa limepungua. Kwa wale ambao mko maeneo ya mijini, wale ambao mko maeneo yanayofikika, kwa kiasi kikubwa tatizo la kujiona kwamba mimi nina kasoro kuliko huyu na sifanani naye limepungua. Lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya kwa wale ambao wako vijijini, wako mbali, bado mioyo yao haijakubali walivyo. Kwa tuna kazi kubwa ya sisi serikali, vyama mbalimbali, lakini pamoja nanyi kuwaambia kwamba jikubali ulivyo. Na tatizo hili nataka niwaambie sio lenu peke yenu. Hata wale wanaoonekana kwamba ni wazima, wengi hatujikubali tulivyo. Aliye mweusi atajichubua awe mweupe, hajikubali alivyo. Aliye mweupe sijui ataenda kujifanyaje, hajikubali alivyo. Mwenye nywele za Kiafrika ataenda kutia za kizungu, hajikubali alivyo. Kwa hiyo ni tatizo la sijui la kimaumbile, la kisaikolojia. Kwa hiyo bado inabidi tulifanyie kazi, hasa kwenye kundi hili la watu wenye ulemavu. Mtu ujikubali ulivyo. Ukisha kujikubali ulivyo, utaishi maisha yako vizuri sana. Nimemwona Umi anapiga makofi. Na nataka niwaambie story ya Umi. Wakati namwapisha juzi juzi hapa, nikamwita Umi Nderiananga, kanyanyuka. Namtizama mguuni, kavaa high heel hivi, lakini mguu mmoja. Nikasema yes, hata kama mguu ni mmoja, lakini na yeye kapiga high heel na kapanda kuwapa. Hongera sana. Ni kujikubali ulivyo. Ni kujikubali ulivyo.